Wewe ni bonge ya mashine kama jinsi ambavyo unavyoona. Okay, basi hii ni sehemu ya pili. Ifan alikumbuka sana mambo mengi. Ina maana mama kikweli maneno yake yalimuuma sana bibie ndani ya moyo wake. Anakumbuka siku moja alivyompoteza mdogo wake huyu. Alimpoteza mdogo wake katika mazingira ya kutatanisha. Function. Sasa huwezi kuamini. Hii ndiyo chuo kile ambacho kwa anasomea cha watoto yatima ambacho wanakiita The Blue Sky. Anakumbuka jinsi mambo yalivyokuwepo kipindi cha nyuma, baada ya miaka 24 kupita, baada ya kupotezana na mdogo wake.
如果我不曾贪恋过，是这一切
Anakumbuka siku moja pia kuna mtoto alipata bahati ya wazazi wawili waliweza kumchukua mtoto huyu kwa ajili ya kuweza kumlea.
发生。
Basi akawa anaaga bye bye bye. Aisee, kila mtu alikuwa anatamani hata achukuliwe.
好了，看了啊，
Basi mwalimu akiwa pale akamwambia, jamani, msijali, msiogope, na nyie mtapata bahati zenu tu, wala msijali.
下次呀，战备
Mwenzenu kapata bahati, basi naamini kwamba ombeni Mungu tu na nyie mtapata bahati, mtapata wazazi, msijali.
以后来过。
Hivyo ndivyo mambo yanavyokuwa. Binti anakumbuka, binti ambapo anamuita Ifan.
我查过了，
Ilikuwaje basi mpaka wakapotezana?
是合法退养。
而且这个孩子啊，
Basi huwezi kuamini, walibidi kuweza kumrudisha ule mtoto. Ule ndio ule mtoto ambaye alichukuliwa mara ya kwanza kabisa, kutokana na nidhamu yake pia ni mbaya. Basi alirudishwa. Akamwambia mwalimu, tumemshinda huyu mtoto, tafadhali sana.
不要就说我们的孩子
Anasema sawa, acha sitondoke. Baba, baba, mama, msiniache jamani, tafadhali. Mtoto nidhamu yake ni mbaya, kwa hiyo hana heshima, walibidi kuweza kumrudisha. Sasa watu tegemea tu, kwa sababu pia na mwanamama pia na ujauzito na mtoto aliyekuwa pale tumboni, basi watasubiria huyo mtoto wao ambao watampata. Lakini alizofika sana bwana mdogo huyu baada ya kuachwa na wazazi wawili wale.
这是我爸爸妈妈给我，
Anasema naomba niache, nataka nikae mwenyewe, sitaki nikae na mtu yoyote.
已经
Babangu na mamangu atakuja kulichukua.
不可能。
Wakati huo yule binti sasa ambapo ni mdogo, ambapo wanamuita Ifan, ndio huyu hapa yule binti, na yeye alikuwa amelelewa kwenye hichi chuo cha watoto yatima Blue Sky. Akamwambia niache, nitawafuata tu familia yangu muda si mrefu. Sasa huwezi kuamini, yule mtoto akaruka ile geti pale, anawafuata wazazi wake sehemu ambapo walipo, afu ni mdogo sana, miaka kama 6-7 hivi. Sasa anataka kuruka barabara awafuate wazazi wake, bahati mbaya aligongwa na gari.
看见一辆爸妈的车。
Ase, watu wanashangaa. Na Ifan akaona kabisa kitu kilichopata kuweza kuendelea, yule mtoto amegongwa na gari. Basi mwalimu alifika akamwambia, jamani, hebu tulieni, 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 hebu ondokeni hapa. Da. Ondokeni, ondokeni. Kabidi wafukuze. Sasa sijui akaona ile tukio ambalo lilipata kuweza kuendelea katika huko sehemu ya barabara.